Mbele yetu ni Chuma Mikoi Kisugu aka Mzee Magoma wa Simba, anakwenda kutuambia kile kinachoendelea Misri, lakini mchezo wa kwanza wa kirafiki official kabisa kwenye wa klabu ya Simba kimataifa, wanamkamua mtu goli 3-0. Ahoua superstar mpya kwenye kikosi cha klabu ya Simba anakwenda kunyavu mara be, lakini Okejepha kutoka Nigeria naye anakwenda nyavuni mara moja. Bwana Kisugu Mikoi, tuambie matokeo tumeyasikia, lakini hapa anazungumzwa Ahoua kupita kiasi kwamba mlichokuwa mnakitafuta boli biriani amepatikana mwenyewe. Karibu sana, tuambie.
Kwanza lazima tumshukuru Muumba aliyeumba mbingu na ardhi, aliyeumba vinavyoonekana visivyoonekana,
Rebecca.
vinavyotembea visivyotembea, vinavyoona visivyoona, vinavyosikia visivyosikia. Mapenzi makubwa tuyapelekee kwake kwa kuonyesha namna ambavyo ana mapenzi na sisi, kutujalia afya njema. Tumekutana station kwa mara nyingine kuzungumza mawili matatu. Amini tuchukua fursa hii tuombee sana ndugu zetu ambao wameamka afya sio njema. Wako wengine wanatamani kuwa kama sisi kufika maeneo ya station, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala hajawajalia. Kuna wengine wanatamani kuliona hata jua namna ambavyo linavyowaka, hajawapa nafasi hiyo, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah atawafanyia wepesi, watarejea katika hali yao ya kawaida. Nyota njema inaonekana asubuhi. Msingi mapema unaonekana namna ambavyo nyumba itakavyokuwa. Kilichofanyika jana kimetupa matumaini makubwa wana Simba. Kilichofanyika jana kimetupa faraja sana wana Simba, kuona namna ambavyo tumeanza mwezi mzuri. Kuna mambo makuu matatu ambayo mimi binafsi na naamini hata wana Simba wamewapa faraja. Moja, kuona timu yao inaanza kwa mara ya kwanza kufanya mazoezi mechi kule Misri toka alivyoenda pre-season na kupata matokeo. Hii ni faraja ya kwanza. Lakini faraja ya pili, wachezaji wote ambao sisi tuna imani nao kuona kwamba wanaweza kaja kutukupa kitu, jana wameonyesha dalili ile imani ambayo mliokuwa nayo tuliokuwa nayo juu yao, wamefanya vizuri. Kwa maana yake wamefanyaje? Wamepata magoli. Lakini cha tatu, mwalimu amekuja na staili nyingine. Mechi ya kawaida wanaume amepiga dakika 120. Kawaida taratibu za mpira zinachezwa dakika 90. 120 zinakwenda kwa sababu tu ya mashindano husika. Hakukuwa na mashindano, lakini mwalimu anasema leo 120 lazima ifanyeje? Zipigwe. Wataalamu wa hesabu hapo watakuja kunambia 120 ukitoa 90 inabaki ngapi? Hiyo akiba kwenye tenki la wachezaji limebaki. Hiyo akiba. Na kama ingekuwa inawezekana, na kama ingekuwa kanuni zipo, sisi wana Simba tunatamani kanuni za muda zingebadilika. Baada ya kutoka 90 zingekwenda mia na ngapi? Na 20. Wahusika ikiwezekana wafanye. Siku zote vijana lazima watoto wa mjini wanasema anakuwa na nani na punzi. Umri unaturuhusu sio kucheza dakika 90. Umri wa wachezaji wa Simba unaruhusu kwenda kucheza dakika 120. Waandishi wa habari, kuna muda mwingine nendeni mkae wawakilishe watu wa mpira, nendeni mkamtafute mtendaji wa bodi ya ligi, waambie wana Simba kuna maoni wametupa. Almas Kasongo ni msikivu, anaweza kakaa chini na kamati yake, inawezekana akatusikiliza. Haiwezekani mzee acheze dakika 90 alafu kijana naye umchezeshe dakika 90, unamuonea. Wao wabaki na dakika zao, sisi tupige 120 sike.
Haya, Tumeanza kupata dawa kidogo kutoka kwa Mikoi Kisugu akizungumzia mchezo wa jana, lakini nataka uniambie namna ambavyo huyu Ahoua mnamzungumza. Wapo wanaosema ni superstar mpya kwenye msimu huu wa klabu ya Simba kwa namna anavyocheza kwenye nambari 10, nambari 11 akipeleka pembeni, lakini pia jana akapiga goli mbili na inasemekana mara mbili kapeleka kwenye nondo imerudi. Kwa watu wengi wa Simba wanavyotuambia, sijui wanatupanga hewala. Nataka uniambie huyu ndo yule aliyekuwa anasubiriwa ama tusubiri ajaye?
John Charles Ahoua
Ameua
kiumbe kimezaliwa katika nchi ya Ivory Coast, kimetoka katika jimbo linaitwa Agahoa, jimbo ambalo masaa wengi wa Ivory Coast wanatoka kule. Ndio kiumbe pekee kwa miaka 30 iliyopita ameweka rekodi haijafanywa na mchezaji yoyote kwenye ligi ya ndani kwenye nchi ya Ivory Coast. Hajafanya Didi, malizia.
Drogba,
Amekwenda kufanya John Charles Ahoua. Ni data. Ligi ya Ivory Coast ukitafuta unaiona. Ndani ya miaka 30 mwamba mmoja tu ndo amefanikiwa kufunga magoli 12 kwenye ligi ya ndani.
hajafanya Aziz Ki, hajafanya Pacome, hajafanya Karaboko.
Nimetumia neno kiumbe. Wewe utataja majina. Nimesema hajafanya kiumbe chochote kwa muda wa miaka mingapi?
Thelata
30. Goli 12, assist 9. Hizi ni data, takwimu. Hakuna mwamba wote anaweza kukaa mbele ya kamera akaja kabisa hapa yupo. Sisi tumekwenda kumchukua mchezaji wa Ivory Coast ambaye yuko complete.
amekamilika.
Ameenea, mguu wa kulia anafunga, mguu wa kushoto anafunga, kichwa akipiga pa. Sawa sana mtu mmoja anaitwa Patrick Kluivert yule.
Uholanzi hiyo, Ajax hiyo, Barcelona hiyo, Newcastle hiyo, hatari sana hiyo.
Asante Mungu wa Isaka, asante Mungu wa Yakobo. Wana Simba tutafurahi mwaka huu, tuseme inshallah. Kikubwa niwaambie tu wana Simba, hii ndo la msingi. Mwanadamu yoyote mwenye akili timamu akipewa mali, cha kwanza ni kulinda mali aliyokuwa nayo. Sote hapa sisi tuna pesa, lakini hakuna mtu pesa yake anachukua katika mfuko wa shati, kwa sababu anaona itafanyaje, itaonekana na haiko sehemu gani ya usalama. Tuhakikishe huwa anakuwa kwenye usalama. Moja ya usalama si kwa sababu ya bunduki wala kwa sababu ya gobole. Moja ya usalama, mwenye kwa babu yake aende.
Mkapiga kurujuani ili mumlinde Ahoua, mkapiga kurujuani ili mumlinde Ahoua.
Ndio. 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 Na hawa waandishi hawa niwaambie, wana maneno mazuri ya kutujenga, alafu baadaye kuja kutuuliza kiko wapi? Nimeeleweka vizuri? Mimi mwaka huu nasema tutaloga.
Mwaka huu
Wakichimba tunachimba, wakifukia haiwezekani. Wao hawa ndio wanasema, maana mnielewe nikisema hawa, kuna Adam na kuna nani? Hawa wanasema sisi tuna wachezaji wabovu, tukiwaacha wanachukua. Inakuwaje wanachukua mtu mbovu? Hawa walichokifanya wanakijua. Kwa hiyo mwaka huu lazima tupambane na hawa.
Hawa kina nani?
Ubaya, ubaya, ubaya. Tumeanza safari jana.
Nyinyi mechi zao zinaonekana, wao mechi zao zinaonekana. Au kina hawa mechi zao tunaziona kwa TV kabisa, ila mechi zenu mmezificha sana kwenye uzio. Kwa hiyo hizi goli tatu hapo ambao wanasema zitakuwa tatu kweli au machejo?
Imani anabaki nayo mtu. Ukiamini baki nayo, kama uamini baki nayo. Kwa mujibu wa taratibu za sheria za jiji, wakikupa nafasi ya kujenga gorofa, cha kwanza kabla ya kuchimba msingi unatakiwa uzungushe bati watu wasione. Ukimwona mtu anatengeneza kwenye ujenzi, kaweka wazi foundation yake inaonekana huyu ana shida. Sisi tuko kwenye foundation tunajenga.
Wao tayari shatoka huko, ndio maana hawazuii.
Wao hawa,
Hawa wao tunaziona mechi zao.
sisi tuko kwenye pre-season, tuko kwenye misingi, hatuna sababu mtu mwingine ya kuweza kuona namna ambavyo tunafanyaje, tunatengeneza msingi wetu.
Nyinyi Adamu
Wasubiri tuko na gorofa, mvua ikipiga maji yanafanyaje?
Na hapo ndio kwa shughuli imegeuka sasa.
Ubaya! Ubaya!
Leo.
Ubaya! Adile kaja tarehe 8.
Sasa hili la Kibu limekaaje?
Kuna nini kwa Kibu?